Halo, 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 habari za kwenu? Na imani mko salama. Saa 10 sasa kwa mujibu wa saa yangu hapa. Na imani mko sawa huko mliko. Kwa wale ambao mnatujoin kwa mara ya kwanza, jina langu naitwa Alphonse Chilato. Niko na ninyi leo ni Jumapili, nazungumza kutoka Dar es Salaam. Kwa imani so far siku yenu imeenda vizuri, ni mapumziko, nadhani mko na familia zenu zinajifunza kuhusu afya, maana hamna mtu anapenda kuumwa, hamna mtu anapenda kuumwa. Sasa leo ni series, tumekuwa tukifanya hizi session kila Jumapili, na leo ndo tumeanza kufanya muda wa saa 10. Kwa hiyo kila Jumapili saa 10 tunakuwa na kipindi. Kwa hiyo naomba uweke katika ratiba yako. Tunajifunza vitu mbalimbali ambavyo sisi wote kwa nafasi yetu tukiweza kuvifuata tunaweza tukaepukana na matatizo mengi sana ambayo yanatufika. Sasa bahati mbaya society yetu sisi tunapokuja kwenye swala la afya tunategemea sana madaktari wanasema nini, na matokeo yake kuna watu tunawapoteza na tunapoteza resources za familia, za nchi, unateseka mpaka unakuja kupoteza maisha. Kwa hiyo ni vizuri sisi wote kwa wakati tofauti tofauti tuweze kuweka kipaumbele kwenye afya zetu. Mimi nazungumza hapa, I'm the product of the product. Nimejitahidi sana kwa muda mrefu kujaribu kufuatilia na kuweza kujua mimi huyu kutokana na blood group yangu ni vyakula gani nitumie, ni vitu gani ni avoid, na tabia gani niwe nazo hasa. Sasa nadhani kwa walio wengi that's the issue. Kwa hiyo leo tutazungumza kuhusu blood group O, lakini kabla sijazungumza blood group O, sio vibaya tukasaidiana wote. Tulizungumza last time kwa watu wa blood group B, na kama we ni blood group B ungetaka kujua taarifa zaidi, unaweza ukaenda kule YouTube, iko session kule. Hii nayo tunairekodi, kwa hiyo kama hutaweza kusikia vizuri utaweza kwenda kuipata pia kule. Kwa hiyo tulisha cover blood group B, leo nita cover blood group O, lakini kabla sija cover blood group O, napenda tusaidiane kwa ujumla wake kwamba hivi vyakula tunavyokula sisi wote wote, whether ni we ni O, wale msiofahamu, ziko blood group za aina nne. Kuna O, kuna A, kuna B, kuna AB. Sasa kila mtu wa katika hizo group zote, si vyakula vyote vinawafaa. Ndio maana baadhi ya vyakula watu wakila unawaambia na allergy nacho, nawashwa, mimi sikipendi, napata tatizo la choo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiweza kujua ule chakula gani ambacho kinaendana na blood group yako, unaweza ukajiepusha na matatizo mengi sana ambayo mwisho wa siku yanakuja kukuletea magonjwa. Kama umewahi kuumwa, si mafua, si malaria za mara kwa mara, si vitu gani vinafanyaje, ujue kuna mahala umekuwa ukifanya makosa, na ndo session hii inajaribu kukusaidia uweze kujua. Kwa hiyo ukiyajua hayo na ukapay attention, nataka tunaweke angalizo. Vitu tunavyovizungumza hapa sio muarobaini kwamba hutaumwa. Kama utafanya vitu vya ovyo ovyo utaumwa tu definitely. Maana usije ukaanza kujificha, sasa mbona nimekula hiki, halafu mbona naumwa tena? No, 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 no. Ukivifuata kwa asilimia kubwa, ukazingatia vitu vyote vinavyoendana na afya, haya magonjwa utayasikia tu. Nimesema mimi I'm a living testimony on that. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiishi kwa muda mrefu na kinanisaidia. Na nashangaa ninapokuona wenzangu wako mahospitalini, unaongea naye leo naumwa, leo mafua, leo hiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukizingatia hayo, immune system yako itafanya kazi vizuri na haya matatizo mengine utayasikia tu. Na sio hivyo tu pia, kuna watu wanapata shida ya kupata choo. Pata shida ya kupata choo na unakuta Anakula sijui saa ngapi, muda fulani tumbo limejaa, vitu vyote hivi. Ukiweza kujua ule nini ambacho kinaendana na wewe, vitu vingine vingi sana utaviepuka. Na bahati mbaya hivi vyakula tunavyokula vinaleta shida sana mwilini sana, na magonjwa mengi ambayo yanajitokeza unaweza ukasema ni magonjwa ya kujitakia. Magonjwa mengi yanayojitokeza unaweza ukasema ni magonjwa ya kujitakia. Kwa mfano kansa, kisukari, high blood pressure, sikuja kupoteza nguvu za kiume hizo. Vitu vyote hivi ni vitu ambavyo unaweza ukaepuka, na ndio maana wamekuwa wanayaita ni lifestyle disease na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo mafua, vikohozi nyumbani kwa watoto, ninyi wenyewe wengine mnakohoa kila leo, mafua hayaishi. Mwingine anakuambia mimi mafua ndio ugonjwa wangu. Kwa wewe ambao unakuwa unaona na mafua ya mara kwa mara, ni kwamba immune system yako imeshakuwa compromise, na ni rahisi sana wewe kuja kupata matatizo mengine mengi. Na ndio maana baadhi yetu sisi labda tuko kwenye room hapa tunapata shida na weight. Kuna baadhi ya watu anafanya mazoezi, anakwambia anafuata diet, lakini inakuwaje huyu mtu ananenepa tu apungui? Kwa nini? Kwa nini inatokea hivyo? Na wako wengine of course wana hata angekula nini, unaona tu mwembamba mwembamba mwembamba, anataka kunenepa. So there is something wrong somewhere. Sasa ukiweza kujua hivyo vitu vyote hivyo, haya matatizo mengine yote utaepuka. Kwa hiyo wazazi mnaonisikiliza hapa, tumekuwa na tabia hatujui blood group zetu wenyewe, hatujui blood group za watoto. Ni vizuri sana wale ambao hamjaoana pia ni vizuri ukajua blood group ya mwenzako. Ni vizuri ukajua blood group ya mwenzako kwa sababu ina faida kubwa. Hiyo mifarakano mingine ambayo inatokea kwenye society yetu ni kwa sababu tu watu wameoana wana character za tofauti. Kwa unakuta ni ugomvi, ugomvi, ugomvi. Lakini ukiweza kufahamu inakuwa ni rahisi kuja kuishi na mwenzako sababu unakuwa umejua tunafanyaje. Na kuna baadhi of course pia mimba inakuwa ni shida kushika na nyingine zikishika zinaachia. So you better understand about this. Na ziko baadhi pia mkioana mko blood group ya aina fulani, kuachana rate inakuwa iko juu sana. Rate ya kuachana inakuwa iko juu sana. Sijasema kwamba kuna blood group fulani ambao ndio mwarobaini hawaachani, nasema rate ya kuachana inakuwa iko juu sana. Ni vizuri mkajua haya. Kwa hiyo wewe ambaye unakuwa unakula vibaya, wewe ambaye unakuwa unakula vyakula ambavyo sivyo, lazima kuna mahala tutakuja kupata shida. Wenzangu mimi nyewe ambao ni blood group O. Blood group O wao ndo damu kuu kuliko wote. Ndio maana inaitwa O, maana yake old blood group. Hao wengine wote wameoriginate kwenye blood group O. Na ndo wako wengi sana duniani hapa blood group O. Sasa wale mababu zetu wale walikuwa wanaishi mapolini huko wapi wapi, wanakula hiki na kile, ndo blood yao ilivyokuwa. Na mnajua maisha yao yalivyokuwa, wawindaji wanahama hapa wanahama pale, wanawaua simba, wanafanyaje, walikuwa very very aggressive. Sasa sisi tumeoriginate huko kote huko. Sasa kama wewe ni blood group O unanisikia, kama utaanza kula vyakula visivyo ambavyo haviendani na blood group yako, it means immune system yako itakuwa ifanye kazi vizuri, system yako ya mmeng'enyo chakula ifanye kazi vizuri. Kwa hiyo unajikuta utilization ya ma carbohydrates unayokula haifanyi kazi vizuri. Mwisho wa siku usishangae ukasema una cancer, usishangae una high blood pressure, una visukari na vitu vingine vingi tu ambavyo vinaweza vikawa vimefeli mwilini. So you better understand that. Kwa hiyo haya magonjwa hayako kwamba ni wa blood group fulani ndio wanapata, lakini ukiweza kujua ni kitu gani ule na kitu gani uavoid, you can avoid all this stuff. Kwa hiyo na shida hapa kidogo, just a minute. Fanya nini hapa? Yeah. Kwa hiyo ukiweza kujua hivyo, kuna baadhi ya vitu vingi uta avoid. Na baadhi yenu of course hamtaki kuzeeka, si ndio? Kuna baadhi ya watu hawataki kuzeeka. Sasa mimi na umri wangu wa kutosha, lakini nikiwatafuta wenzangu ambao tuna umri sawa, wamechoka, wamechoka tu sana. Na kuna wengine nikikutana nao nikiwauliza umri wangu wananishusha karibu miaka 20 chini. Of course pia ukiweza kufahamu kwamba seli za binadamu mara nyingi huwa hazizeeki. Kinachozeeka ni body ya nje. Ukiweza kuulisha mwili wako vizuri, you look young. Unaweza ukashusha umri wako kwa miaka 20.
miaka 10, depending na hicho unachokula na lifestyle kwa ujumla wake. Kuna watu wana miaka 20 wanaonekana wazee, na kuna watu wana miaka ya kutosha lakini bado they still look young. Kwa hiyo ni swala tu la kudecide wewe ule nini. Sasa ngoja nije kwenye vyakula ambavyo vina either vina shida kwa blood group O au vinawasaidia. Kwa hiyo naomba upay attention, upay attention. Na group O wao no, wanawaita ni universal donor. Anatoa damu kwa watu wote. Anatoa damu kwa watu wote. Kwa hiyo unapozungumzia O, kuna positive humo, kuna negative, nazungumza kwa ujumla wake. So you better understand this. Sasa kabla sijaenda kwenye vyakula, wale wa blood group O ukiweza kuwa makini, you can even know them right away. Kitabia hawa blood group O hawa kitabia. Kwanza hata wanavyozungumza tu wanapenda kuuliza maswali, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Ukikutana na mtu anauliza kwa nini, kwa nini, inaweza ikakupa indication in blood group O. Na ni watu wako very aggressive, very very aggressive. Japan kule ukiomba kazi wanakuuliza na blood group yako. Kwa sababu gani? Wanasema hawa blood, wamefanya research, hiyo ni research wamefanya Japan. Wanasema blood group O ni watu ambao wanaweza wakafanya maamuzi haraka. Ni watu wanafanya maamuzi haraka, ni watu wanaweza wakafanya kazi kwenye hostile environment. They are very good kwenye kuhandle stress. Ni watu hawaogopi, wanashikilia maamuzi yao, wakishafanya maamuzi. You get my point? Na wanafanya kazi sana, ni watu wanajiamini. Hiyo ni research wamefanya, sio mimi nafagilia, ni watu research wamefanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu probably kwenye society yenu au kwenye familia yako, kama una mtoto wa blood group O, ni mtukutu sana, ni mtukutu, hafanyi kazi kwa amri, hata hawafanyi kazi kwa amri, wape sababu, watafanya kwa muda wao, wanajituma wenyewe. Baadhi mko nao maofisini, anaweza akafanya kazi zake leo akamaliza na za kesho, ili kesho aende mchana. Ni watu wanajituma sana, they are very hard working people, group O. Sasa kwa sababu ya huka yao hawapelekeshi, kwa hiyo ni wabishi. Unaweza kusema ni wabishi. Ni wabishi. Kama ni mdada, basi unaweza kusema yule dada analinga sana. Analinga, mjeuri, anabishana wanaume, yuko kidume kidume. Hao ndo group O hao. Kwa hiyo najaribu tu kuonyesha muweze kuona tabia jinsi zilivyo, so you better understand. Ila ni watu wanakuwa na roho nzuri, wako very considerate, very considerate. Kumbuka they are universal donor, wanatoa damu kwa watu wote. So they love people in general. They love people. Ila tu ndio hivyo kwamba ni wana mambo yao. Wana mambo yao, na ukizungumza unazungumza vitu vya wazi, hawataki kujificha ficha, they are straightforward, hapana hapana, ndio ndio, a sort of. Na wakizungumza wamezungumza mara moja, hawarudi rudi, sort of. Unaweza kawa anacheka cheka, lakini ndio imetoka hivyo. Kwa hiyo mnapokuwa mnawadate hao blood group O, si ndio waume zenu, ndio wake zenu, you better understand how to deal with them. Ndio wale mnasema mtu mzima atishui nyawa, watishui nyawa, hawaogopi. Sort of. Sio kwamba wana roho ya chuma, lakini naturally kwa uka yao hawaogopi. Sasa tunapokuja kwenye vyakula sasa, vyakula kama ni blood group O unanisikiliza hapa, kuna baadhi ya vyakula ukila either vina shida na uzito wako unaongezeka sana tu zaidi. Na bahati mbaya tunakula vyakula sana vya nini? Vya wanga. Wewe unanisikiliza hapa, regardless of your blood group, ningekushauri unapotaka kula hivi vyakula, angalia kama ni protein, inaweza kuwa ni protein ya kutokana na wanyama, okay? Inaweza kuwa ni protein kutokana na samaki. Wanyama kuna kuku, kuna nyama ya ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku na mayai yake, kuna samaki, lakini tuna mboga mboga pia zina protein. Sasa unapokuwa unakula animal protein, ina maana unapokula samaki, unapokula nyama, unapokula mayai, hizo animal protein haziendani na wanga. Wewe unapokula carbohydrates na animal protein haviendani pamoja. Kama unataka kula hizo animal protein zako ambayo si ndio mayai, kuku, samaki, nyama, basi kula na mboga mboga, usile na wanga. Hii wanga ni pamoja na ugali wa mahindi, si wa muhogo, si wali, vyote hivyo vina property tofauti.
Sasa ukala hicho chakula wewe ambaye ni blood group O wanga, ukala na hiyo protini yako inaleta shida. So ni vizuri kama unataka kula huo wanga wako, kama ni O, kula kidogo sana, size ya ngumi ya mtoto mdogo. Sasa shida tunakula sahani almost nusu nzima ni wanga. Wali unajaa sahani, ugali unajaa wa kutosha. Ndio maana wakishamaliza kula they feel sleepy. Group O unayekula hivyo, ukimaliza kula you feel sleepy. Sisi tunaelewana hapa. Kama una tabia ya kumaliza kula ukasikia unataka kusinzia sinzia because of hiyo wanga ulioipakia. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta una gain weight. Sasa baadhi ya vyakula ambavyo vinachangia wewe ugain weight ni pamoja na vyakula vyote vinavyotokana na ngano, iwe chapati, si mandazi, mkate, vyovyote vinavyotokana na ngano vinaleta shida. Na tumekuwa tukisema hapa, nyie mnaopenda kula ngano, mbali na kukupa shida na weight, wewe wa blood group O na mtu mwingine yoyote anayekula ngano, ukala mkate huu, mkate mweupe, sawa? Mkate mweupe wanaita white bread. Slice moja ya mkate ina vijiko takriban 4 vya sukari. Kwa hiyo unaongeza sukari tena mwilini, ni sumu hiyo. Kama unatafuta kansa, endelea hapo. Kwa hiyo fikiria umekula mkate, unapata shida na weight, halafu hapo tena unaingiza matoxins ya kutosha, halafu wakisema una kansa, wakisema una kisukari, utashangaa. Tunaelewana? Kwa mimi nakupanua uelewe, kama unakula ni vizuri ukaelewa kwamba unachokula ni nini. Sijasema uache kula, mwili ni wa kwako. Wakati unakuja duniani hapa mimi sikuwepo, sawa? Au nilikutangulia, lakini it's your life. Nataka uelewe kwamba ngano kama ni blood group O unakula ngano aina yoyote ina interfere na production ya insulin. Kwa unajikuta seli zako zinakataa ku accept hiyo insulin. Sasa insulin ndo kama ufunguo wa kuingia kwenye nyumba yako. Do you understand? That's where you get the energy. Sasa insulin zinapokuwa inashindwa kuwa absorbed kwenye system yako, you are in trouble. Nayo magonjwa mengine yote, si vimbe, si vitu gani, vitu gani, vyote vinatokea hapo. So you better understand. Kwa hiyo ngano inaleta shida. Kingine ni mahindi. Mahindi. Ndio maana mkila ugali wa mahindi you feel bad. Na ishi tu hapo pia inakupa shida pia kupata choo. Ukiweza we tafuna mahindi tu, haya mahindi sio ya kuchoma, sio mahindi ya namna. Tafuna, kuna makapi yanabakia. Sasa hayo makapi yanayobakia, hebu ya mwage chini afu mwagia maji. Hata ukimwagia maji, maji hayapiti. Sasa unapokula tumboni kwako, hebu niambie, how does it feel? Kwa hiyo inafanya system nzima ya umeng'enyaji chakula inaenda slow. Tangu umekula mpaka kitoke, inaenda very very slow. Sasa tumbo likikutoka unashangaa. Wadada, wakaka, vitambi hivyo, you know where the vitambi is coming from. Kwa hiyo ni kitu kingine. Kingine pia ni vyakula hivi maharage, alafu pamoja na vyakula vya nafaka. Wahindi wanapenda sana kula hizo sijui nini ile vyakula vingi, ukienda kwenye nani za Wahindi viko sana. Kwa hiyo jaribu kuwa makini sana. Sasa maharage of course yanaleta shida. Maharage haya labda mtafute maharage mabichi. Ukiweza tafuta maharage mabichi, yanakuwa hayajawa na toxins zile, kwa sababu maharage yale kama ukiweza chemsha maharage alafu alijaiva alafu litafune, ni chungu, utadhani unakula chloroquine, alafu yanaleta gesi sana tumboni. Ndio maana ukila maharage unakuwa unatoa hewa sana, unakuwa una jamba jamba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na wengi maharage hawayapendi, lakini watu wanayala. Kwa hiyo ni vizuri pia ukajua, kwa sababu yanafanya system nzima ya kuburn calories inakuwa inaenda very very slowly. So it's very easy kwa wewe kuja kugain weight. So it's better to be aware. Kwa kama unataka maharage, tafuta yale mabichi kabisa, machanga yale, kilo wanauza sio 16,000, something like that. Sasa ukalazimika kula yale makavu, ningekushauri we blood group O na mwingine yote ambaye anapenda kula maharage makavu yaloweke. Yaloweke kwa muda mrefu, alafu bado unamwaga yale maji. Hebu wamama mnaweza mkatuambia baadaye nitakapokuwa nimemaliza hapa. Tukila maharage, mkiachemsha maharage yale, ule mchuzi wa maharage mkiuacha hapo siku mbili tatu, kuna harufu mbaya ndani ya pakali. Hebu niambie, kwa nini inakuwa vile? So you can know what is there.
Okay? Kwa hiyo hivyo navyo vinachangia kufanya mtu ananenepa kirahisi sana wa blood group O. Chakula kingine ambacho kinaleta shida kwa blood group O ni pamoja na cabbage, alafu na mboga mboga nyingine zinaitwa cauliflower. Sasa cauliflower nyingi zinapatikana mahotelini, kwenye mahoteli haya, lakini kwenye supermarket ziko, zinakuwa na majani na maua fulani meupe meupe fulani hivi. Sasa ile inaleta shida kwa blood group O. Ukiweza kaa nayo mbali, kwa sababu wengi wa blood group O ndo wanapataga ile kitu inaitwa goita. Kitu linatoka hapa. Wengi ni blood group ndo wanapata hapa. Wana shida na hiyo kwa sababu ya nini ile iodine sina kwa ni kidogo na vitu kama hivyo, so they get it. Kwa hiyo ni vizuri uka avoid that. So unapokula cabbage, cauliflower inazuia hiyo hormone kuwa produced, matokeo yako unajikuta unaanza kupata goita na vitu kama hivyo. So nadhani tumeweza kuelewana hapa. Sasa naomba tumsikilize kwa dakika chache huyu. Huyu ndio mkurugenzi wa Muhimbili kule sasa hivi. Alikuwa anazungumzia kuhusu uzito. Maana ni vizuri tukaelewana. Sasa kwa sababu ni video, unaweza usione video vizuri sana, lakini ninachokitaka ni sauti. Nataka usikilize sauti, ukiacha habari ya video, usikilize sauti if you can learn something kuhusiana na uzito. Maana tuna familia hizi tuko nazo, hatuelewi, na kuna baadhi ya watu yani mtoto mama mnene wa kupindukia, baba mnene. Hebu niambie watoto nao. Sasa tumsikilize huyo anazungumza nini kuhusiana na unene.
Mheshimiwa, hili ni swala lingine la kuliangalia sana. COVID kwa miaka yote iliyokaa hii imeua watu milioni 6, lakini epidemic nyingine ambayo ni kubwa sana ni uzito mkubwa. Inaua wagonjwa wengi zaidi kwa sababu inakupa magonjwa mengi, na bahati mbaya inaambukiza. Na inaambukiza, natumia neno kuambukiza, lakini inarithisha. Wazazi wakiwa na uzito mkubwa, watoto wanatokea wakubwa, na ukipita pale labor ward, mheshimiwa, saa 10 mtoto ana kilo 4, kina mama unasema mashallah. Mheshimiwa, hamna mashallah pale, ni obesity. Kwa ni swala ambalo tunatakiwa simple, tunasema jua uzito wako, na naomba ni simplify tu kwa wale ambao sio madaktari, usitumie BMI, body mass index, ni complicated. Mheshimiwa, unatakiwa kujua urefu wako tu kwa sentimita, unatoa 100 ndio ideal weight yako. Kwa hiyo ukiwa na urefu wa 180 just minus 100 unatakiwa kuwa na kilo 80. Kwa kila mtu nafikiri, tumia simu yako ujue urefu wako ukoje, utajua.
Yeah, nadhani mmemsikiliza huyu anaitwa Profesa Janabi. Na mmesikia anazungumza kuhusu uzito wa kupitiliza. Naomba upime urefu wako katika sentimita kama alivyozungumza hapa, alafu ukapime na uzito wako. Kwa hiyo uzito utakaoupata unatoa hizo urefu wako katika unatoa 100 nzima. Ukishatoa 100, kinachobaki ndio uzito wako ambao unatakiwa uwe. Sasa wewe ndio utaona kwamba uko within au una uzito umepitiliza. Kwa matokeo yake you end up in trouble, alafu baadaye unasema umerogwa, sina vitu kama hivyo. Yeah. Kwa hiyo niwasaidie hawa blood group O. Vyakula tunavyo vingi sana, na kama nilivyosema mwanzo, sio vyakula vyote vinakusaidia, lakini kwa blood group O vyakula ambavyo vinawasaidia wao. Sasa tunaposema vinamsaidia maana yake nini? Tunaposema vinamsaidia ni vyakula ambavyo akila seli zake za mwili, tuna matrilioni na matrilioni ya seli. Huo mwili unaouona umejaa seli, inatakiwa zilishwe. Zinafanya kazi 24/7, hazilali, ziko busy zinafanya kazi. Kwa hiyo ukizilisha sawa sawa chakula ambacho kinatakikana kwa hizo seli zile zitafanya kazi vizuri na system yako ya mwili itafanya kazi, utalindwa vizuri na magonjwa utayasikia tu. Kwa hiyo vyakula hivyo ambavyo ni highly beneficial vinafanya kazi mwilini kama dawa. Sio dawa za hospitali, dawa za kufanya mwili ufunction. Mwenyezi Mungu alivyotuumba ametuwekea ulinzi wa ndani. Ukiweza kuulisha mwili wako vizuri, vyakula vinavyotakikana, ukakaa mbali na ma toxins stuff, ukafanya mazoezi, ukalala usingizi unaotakikana, uka get rid of stress, ukaacha kula dawa za hospitali, ukaangalia vyakula vyako unavyokula, Mungu akupe nini? Unaweza ukapiga miaka 100 mchana kweupe.
Miaka 100 mchana kweupe. Kwa hiyo ambaye ni blood group O, vyakula vinavyokusaidia baadhi ndio hivyo unavyoviona hapo. Sasa nataka niweke angalizo. Hawa blood group O hawa wanapenda sana kula nyama. Mwaulize watu waliotoka Kilimanjaro, Wachaga wanapenda sana kula nyama. Wapo wanaopenda ya kuchemsha, wapo wanaopenda ya kuchoma. Sasa unachomea kwenye uma, kwenye wavu upi? Ile stiki wanayoweka ile mshikaki, wengine ni vyuma vina kutu. Alafu hiyo nyama yenyewe imetoka wapi? Ni nyama anakula majani haya au ndo wale wanaofugwa majumbani wanalishwa vyakula vya makaratasi? Lakini kimsingi group O wanapenda kula protein, animal protein. Sasa ni vizuri ukajaribu kuwa makini, pamoja na kwamba inakusaidia, lakini pia ukizidisha ina shida. Sisi tunaelewana, ukizidisha ina shida. Kwa hiyo wanashauri kama ni nyama unakula, kula size ya kiganja chako. Mtu anakula mbuzi paja nini ile mguu mzima anamaliza peke yake. Madhara yake ni nini? Pamoja na kwamba damu yako ni nyepesi. Shida ya animal protein. Naposema animal protein ni kwamba inakuletea blood yako, blood inakuwa acidic. Unapokula protein nyingi sana kihivo, blood yako inakuwa acidic. Blood inapokuwa acidic inazuia hewa ya oxygen kuingia kwenye cell. Hewa ya oxygen inapokuwa ingii kwenye cell, cancer cells zina multiply, au bacteria, virus wote wanashamiri, yani wanaogelea. Ndio maana wakati wa COVID watu wengi tuliwapoteza kwa sababu wanatumia hizo animal protein kwa wingi, alafu blood inakuwa acidic, hewa apate anashindwa kupumua. Ndio maana yake kule Muhimbili na mahospitalini kote huko, hata kabla COVID haijaja, mitungi ya gesi ipo, watu wanashindwa kupumua. Kwa hiyo tatizo la kupumua halijaja kwa sababu ya COVID. Kwa hiyo nachokushauri hapa, hata kama unaipenda hiyo nyama, wewe ni blood group O, basi kula kwa kiasi, na unapokula kula na mboga mboga, basi usile na ugali. Kama unalazimika kula na ugali, weka basi kiduchu hivi. Na wao ni kwa sababu group O wana asidi nyingi tumboni, kwa hata wakila inatoka upesi. Shida ni nini? Hiyo nyama unayokula haina fiber. Sasa ndo maana wanashauri ule na mboga mboga pale, iwe ni rahisi kuitoa. You get my point? Lakini kimsingi wanafaidika na hivyo wanavyoviona hapa. Mimi binafsi ni blood group O, sili hivyo vyote unavyoviona hapo, si vile, sili. Sio kwa sababu inanidhuru, hapana, sikutaka tu kujiwekea katika matatizo. Kwa hiyo wewe ni mimi nimedecide. Sawa, kama wewe ni mpenzi wa nyama kula. Nadhani kila binadamu ana ulevi wake. Sasa kama ndo ulevi wako nyama, kula. Ila tu at least nimekuoni kwamba kula kwa kiasi, na unapokula hakikisha kuna mboga mboga ili upunguze effect. Otherwise maisha ni yako, utasema watu kukwambia. Kwa hiyo blood group O ndo watu ambao wanafaidika na nyama pamoja na wale watu wa blood group B. Ila wale wa blood group B nilizungumza the other time, ukitaka kafuate kule YouTube utaweza kujua angalizo nililoliweka pale. Kwa hiyo hivyo ndo vyakula ambavyo viko beneficial as far protein ya wanyama is concerned. Sasa ni vyakula gani vinakuwa viko neutral kwa huyu blood group O? Neutral in the sense kwamba ukila havina madhara yoyote, lakini havikupi ambacho unapata kama afya. Unakula tu kujaza tumbo, kwamba nimekula, nimekula basi. Naomba ujue tofauti ya vyakula tunavyokula. Swala tu sio kujaza tumbo, ni ile chakula kinachosaidia mwili wangu kufanya kazi. Ndio maana tukienda kula kwenye sehemu za buffet, kuna watu wengine tunachagua chagua, tunarukaruka hapa, tunarukaruka, nachukua hapa, nachukua pale. Nataka nile chakula ambacho kinasaidia kufanya shughuli zangu. Kwa mfano hapa sasa hivi ningekuwa nimepakia ugali mimi hapa sasa hivi, ningekuwa na feel sleepy, au ningekuwa nimekula sukari sukari hivi, ningekuwa nimelegea kama mlenda fulani hivi. Ndio maana mkiamka asubuhi mkinywa chai yenu ya sukari, unajikuta unasinzia tena, unatafuta tena sukari tena, unatafuta hiki, unatafuta hiki. So you better understand. Sasa ni vyakula gani viko neutral kwa blood group O ambavyo havimdhuru, ila hapati nutrition yoyote ambayo anapata, ni pamoja na kuku na bata. Sasa kama ni kuku, niliwahi kuzungumza kuhusu kuku. Kama ni kuku, kula kuku wa kienyeji.
Usile kuku anaitwa broiler. Kwa nini? Hawa broiler hawa wanapewa maantibiotic. Hizo mnazopewa mahospitalini, sio amoxicillin, sio ampicillin, whatever. Wanapewa wasife. Halafu wanapewa mahomoni ili wakue haraka. Within 2 weeks wamekuwa vile. Tunaelewana hapa? Sasa hizo zote zinakuja zinaingia kwenye mwili wako. Sisi tunaelewana hapa? Kwa hiyo wale mnaopenda kula kuku, kula kuku wa kienyeji. Kula kuku wa kienyeji. Na sio wote kuku anawafaa. Nilizungumza last time kwa watu wa blood group B. Mimi nazungumzia group O hapa. Kuku hana madhara kwake kama kwamba anampa shida, lakini awe wa kienyeji, sio ule wa kizungu. Kwa hiyo ukila na bata na nini, it's fine. Sasa ukiweza, kama una shida ngozi unaweza ukaitupia mbali, usile ngozi, ukala hivyo vingine ambavyo unaweza kula. Sasa ni vyakula gani vya kuavoid kwa wewe blood group O? Kuavoid ikiwa na maana kwamba vina toxins ndani, ni sumu. Kama ambavyo unakula sumu ya panya. Sasa of course wamama wa dada huwa wapiki sumu ya panya nyumbani. Nasema hiki chakula unachokula mwilini kinageuka kinakuwa ni sumu. Sasa ni vyakula gani kwa huyu blood group O ambavyo akila vinageuka inakuwa ni sumu? Hii ni pamoja na kitimoto. Nyie mnaokulaga kitimoto, mnaita mbuzi Katoliki. Kuna vinyama vingine vile wanaita bacon, zinapatikana sana kwenye hoteli hizi kubwa kubwa. Ukienda asubuhi kwenye breakfast unavikuta vinyama vikatakata vina chumvi kibao. There is a lot of toxins, a lot of toxins. Sasa pork huyu kitimoto, mna nyewe wapenzi wa kitimoto, sawa, nyama yake ni nyeupe ndio, lakini anakula nini huyo kitimoto? Hamna kiumbe mchafu anaeliwa kama nguruwe. Nguruwe anakula kila kitu, anajila mwenyewe, anaweza akakula wewe binadamu, anakula kila kitu. Na bahati mbaya akishakula inachukua takriban masaa 4 tu, hicho alichokula kinakuwa kimefika kwenye damu yake. Kwa hiyo kama linguruwe sasa hivi ni saa 10 sio na dakika ngapi, na dakika 32, ukatoa masaa 4, ina maana ni ilikuwa saa ngapi? Saa 6 6 hivi. Kwa hiyo kama alikula kitu saa 6 kule, wewe ukaja ukamla sasa hivi, tayari hicho alichokula kama kina sumu kimeshaingia kwenye damu yake, unajimaliza. Kwa hiyo ni vizuri ukawa aware. Siko hapa kuharibu biashara za watu. Si watu wanauza sigara, watu wanauza pombe. Kwani hawasemi pombe zina madhara? Kwa mimi sijasema usiende kula kitimoto, nasema uelewe. Sasa kama unakula, kula. Nataka pop chop, kula. Mwili wa kwako. Hapa duniani tumeazimwa tu, utaondoka lini? Unajua mwenyewe. Sasa tukija kwenye vyakula vya baharini, nyie ambao ni blood group O, unaweza ukala, unaweza kuvila vya baharini huko, lakini naomba uavoid hivyo vyakula unavyoviona hapo. Kuna samaki anaitwa barakuda, huwa ni mkubwa mkubwa sana hivi. Haya, nini vile mnaita si pweza, si ngisi, whatever, hivyo vyakula navyo there's a lot of toxins inside. Sasa kama ni blood group O uko addicted, basi jilie, lakini vizuri ukayajua hayo kwamba haikusaidii, unaingiza sumu. Gari inatumia petroli, wewe unaingiza diesel. Tangu lini gari ya petroli ikatumia diesel? Huu mwili unaouona jinsi ambavyo mwili wako umejiseta, haukuwa programmed ule hivyo vyakula. Kama ambavyo mnaanza kugeuza gari, sisi zinazotumia kitu gani mnazigeuza, sisi zinatumia nini, sisi zinatumia solar, sisi zinatumia nini. So you better understand, vyakula vingine ambavyo vinaleta shida kwa blood group O ni hivi vinavyotokana na maziwa. Maziwa kwa mfano, nyewe ambao mnapenda kula maziwa, si maziwa ya ng'ombe. Kwanza yanaitwa maziwa ya ng'ombe. Wewe ni ng'ombe? Hapana. Utakulaje maziwa? Kwa maziwa ambayo yana shida kwa blood group O ni maziwa yote hayo unayosikia maziwa, lakini plus hayo unayaona hapo. Sasa unapoenda kula ice cream, sio umeweka maziwa, si skimmed milk, si yogurt, si buttermilk, si maziwa ya vyote hivi inaleta shida. Kwa nadhani mimi najaribu kukupanua. Sasa maziwa haya, maziwa unayoyasikia, maziwa haya si maziwa ya ng'ombe. Mle ndani kuna protein. Wamefanya research watu, kuna kitu mle ndani, protein iliyoko ndani inaitwa casein. Wanasema asilimia karibu 80 na ngapi na saba ya protein iliyoko mle ni hiyo casein.
Na ndio inaleta kansa. Hata huyo ng'ombe mwenyewe hanywi maziwa, huyo ndama hanywi maziwa. Hata maziwa ya wazazi wetu tunakunywa maziwa tukiwa wachanga wachanga, baadaye tunayakataa, baadaye yanakuwa hayawi digested kwenye system yetu, kama unavyoingiza mafuta ya diesel kwenye gari ya petrol. So you better understand this. Kwa najaribu tu kuweka awareness uweze kujua kama unataka kula, endelea kula, mwili ni wa kwako. Mimi nakupa tu ushauri. Kwa mafuta ya kupikia, kitaka tafuta mafuta hayo ya either olive oil, tunayo madukani huko, wanauza chupa shilingi 30,000 plus huko, uweza yatafute, ndo mafuta pekee yako yanakusaidia wewe blood group O. Haya mengine mengine yote yana shida, yana shida. Sasa bahati mbaya ndo tuko nayo mtaani huku. Kwa hiyo use at your own risk. Mimi nimekupa ushauri hapa wa kutosha, kwa sababu mafuta haya ambayo mnayatumia haya, ukichemsha alafu joto likapanda ikafika nyuzi 200 ile centigrade, ile degree Celsius 200, yale mafuta yanageuka ni cancer, yani ni cancer right away, cancer. Sasa tunakula kuku wa nini KFC, sio wamemkaanga. Tunakula si nini mandazi yamekaangwa, si tunakula halafu baadaye tunaumwa, naomba mniombee, bwana katwaa, bwana kaleta karanga. Karanga, korosho, karanga hizi peanut butter. It's not good for blood group O. We kale karanga tu, kale makorosho, machunusu unaona yanakutoka, unaweza ukapata choo kwa shida. Sort of. Kwa hiyo wewe uta decide, mimi nakupa tu upanuke. Wewe ndio utafanya evaluation. Umekuwa unakula hivi vitu, what happened? Unapokula hivi vyakula kunatokea nini kwenye mwili wako? Think about that. Jiulize tu, vinakusaidia au havikusaidii? Sasa kwa kama unataka, bahati mbaya wengi hatuna mazoea, kwenye wanauza bei ya ghali sana hizo walnuts. Ukienda kwenye supermarket Dar es Salaam hapa, utazikuta. Hasa mimi naendaga Shoppers Plaza ziko. Yeah, sasa hatujazizoea, taste haiko sawa sawa sana, lakini ndio ziko beneficial kwa blood group O. Na hizo nini seeds za majani ya maboga, maboga yale whatever. Kama unaweza kuzitafuna zitafune. Kwa hiyo nyie ambao ni blood group O, kwa matunda ambayo yanakufaa wewe ni pamoja na ndizi, ndizi ambazo hakikisha tumbo lina chakula kama unataka kula matunda, pamoja na papai, pamoja na maembe. Alafu kingine ambacho kinakusaidia ni ile matunda yanaitwa guava. Hayo matunda yanakusaidia. Na haya matunda mengine machungwa, machungwa yana asidi sana, na wewe una asidi nyingi tumboni. Kwa hiyo ukiweza ule kidogo tu, kidogo hayo machungwa, si machungwa machenza yana asidi sana. Hivi vingine si zabibu, si vitu gani vitu gani, ziko very acidic. Hizo si passion juice, si passion nini. Tena ningekushauri nyewe watu wazima hapa, jitahidi sana mkiweza mle matunda zaidi kuliko ya kula kunywa juice. Kwa nini? Ile juice ile imeshakuwa broken down. Yaani wametenganisha minerals kivyake vyake, sukari kivyake vyake. Kwa hiyo ukinywa juice, sukari imetengwa, ina shoot mara moja. Na kama unabisha, we kesho asubuhi kunywa juice, sawa? Alafu nilo sukari wakakupima, unaweza kuambia una dalili za kisukari. Kwa kunywa tu juice hiyo glasi moja. Na mara nyingi tunajisikia vibaya pia. Ukiweza kanywa kesho asubuhi juisi ya machungwa, kunywa glasi nzima, tumbo likiwa tupu, alafu uone mziki wake. Kama uko Unguja unanisikiliza hapa, katafute juisi ya ukwaju basi, alafu ipige nzima nzima uone. Au tafuta juisi mnaita passion juice, ipige nzima nzima uone utajisikiaje. Yeah, so you better understand this. Kwa hiyo kingine ambacho ni mboga mboga za kijani zinakusaidia blood group O sana tu, sana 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 sana. Uzile kwa wingi kadri unavyoweza. Takiwa ufanye mazoezi, ikiwezekana siku zote 5 za wiki, minimum dakika 45 hivi ukiweza ukikimbia fine. Ukishindwa basi fanya ya kutembea, ile wanaita brisk walk, tembea kadri unavyoweza. Okay? Jitahidi sana ku get rid of stress. Group O wana operate vizuri sana, wanapofanya mazoezi stress inatoka kirahisi sana. Okay? Lakini sio kukimbia tu au kutembea tu, lakini ukiweza pia lift up some vitu vya uzito kuweka mwili sawa na kuhakikisha unalala masaa yasiyopungua 7 deep sleep.
Nimezungumza sana kuhusu kulala, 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 kulala. Sasa watu wengi wanapuuza kuhusu kulala, lakini inakuwa inaleta shida. Kwa hiyo sasa sitaki nizungumze sana kuhusu blood group O, na mtu hapa ambaye ni blood group O amekuwepo kwa muda akitumia hizi products. Kama unanisikiliza Jonayce, uko wapi? Naomba unyanyue mkono nikupandisha hapa ili nianze tusaidie hapa kutoa ushuhuda. Wewe ni blood group O, umekuwa ukila nini na vitu kama hivyo. Jonayce, kama unanisikia, naomba unyanyue mkono hapa nikupandishe hapa, nikuruhusu uje uzungumze ili uweze kutupa ushuhuda. Nini usiandikie mate na wino upo. Jonayce, kama unanisikia, naomba unyanyue mkono ili tuweze kuzungumzia uhalisia. Wewe ni blood group O, so na uhakika utakuwa ume Jonayce, bado unatafuta mic, unatafuta nini? Nakuona hapa. Naomba ujiunmute. Jonayce, kama unanisikia, naomba ujiunmute. Unanisikia?
Tayari.
Okay, unanisikia?
Ndio, nakusikia vizuri kiongozi.
Okay. Sasa utaweka nini? Utaweka video tukuona au utazungumza?
Tazungumza.
Okay, basi naomba utusaidie hapa. Naomba tusaidie hapa kwa sababu wewe umetumia hizi products na sio product. Wewe ni blood group O kwanza, ndio cha kwanza hicho. Wewe ni blood group O, kabla ulikuwa na maisha ya namna gani? Ulikuwa unakula kulaje? Alafu ikawaje? Naomba ili uweze kujibu haya ambayo nilikuwa nayazungumza mwanzo. Tueleze ulikuwa unakula nini huko na baadaye ikawaje ukanenepeana ovyo, ukawa mrembo, ukawaje? Hebu zungumza, zungumza. Karibu, mic iko kwako.
Asante sana, asante sana kiongozi, na nakushukuru sana pia kwa sababu nimekuwa nikikufuatilia sana kwenye suala la afya ya binadamu, na mimi nilikuwa ni mtu ambaye in fact mimi ni blood group O na nimekuja kuigundua baadaye, nilikuwa sifahamu kwamba mimi ni group gani, baada ya kuwa nakula na, yani nakula kila kitu. Kwa hiyo nilipokuwa nakula kila kitu nijikuta kwamba kuna muda sipati choo, kuna muda nimejikuta kwamba nilikuwa nakaa siku mbili sipati choo, kuna muda nikajikuta hormones zinabadilika, mara hedhi inabadilika badilika. Kuna muda pia nikajikuta kwamba weight kubwa sana. Mimi nimeshakuwa na weight kubwa kiasi kwamba nilikuwa najisikia miguu inaniuma sana. Jikuta moyo ulikuwa unaenda mbio sana kwa speed. Moyo ulikuwa unaenda mbio, lakini pia nilikuwa nikipanda ngazi tu, nikipanda ngazi nilikuwa napata shida sana. Kwa hiyo bidhaa ambayo nilikuwa napenda kuitumia sana sana kwa mara ya kwanza baada ya kujitambua kwamba mimi ni blood group O, nilianza kutumia bidhaa ambayo inaitwa aloe vera gel. Aloe vera gel niliitumia kwa sababu nilipata elimu yake kwamba inasafisha mfumo mzima wa mwili, kutoa takataka zote mwilini. Kwa hiyo nilikuwa nakunywa aloe vera gel ndani ya dakika 10 asubuhi kabla sijala chochote, na flash. Kuflash maana yake ni kusafisha utumbo wangu, takataka zote zitoke. Na baada ya hapo nikajikuta kwamba sasa naanza kupata choo kwa vizuri. Na nilipoanza kupata choo kwa vizuri nikajikuta sasa hivi mwili unaanza kubadilika. Lakini sikutumia tu aloe vera gel, nilikuwa napenda pia kutumia kitu kinaitwa aloe berry nectar. Kwa nini aloe berry nectar? Aloe berry nectar ilikuwa inanisaidia katika kuongeza vitamin C kwenye mwili. Ilikuwa inanisaidia kurekebisha mfumo wangu wa ngozi. Yaani ngozi yangu ilikuwa kutokana na ile kwamba napata constipation, nilikuwa napata mwili unakuwa tu umejaajaa ovyo, umechoka choka. Kwa hiyo hata ngozi ilikuwa iko very rough. Kwa hiyo nilikuwa nikitumia hii aloe berry nectar kwa sababu ina asilimia za kutosha za matunda, almost ina aloe vera asilimia 87 na iliyobaki ni matunda. Ilikuwa nafanya ngozi yangu sasa inaanza kubadilika. Nilikuwa nakunywa hii berry nectar kwa siku 4-5 naimaliza kidogo kidogo kila asubuhi. Kwa hiyo nikaona mabadiliko makubwa tayari kwenye ngozi pamoja na digestion. Umeona? Lakini bidhaa nyingine ambayo nilikuwa napenda kuitumia sana ni kitu kinaitwa Aloe Freedom. Forever Freedom kwa sisi group O. Group O tuna shida moja kubwa sana ya kwenye joint. Tunapata sana matatizo ya joint, yani kukakamaa kwa viungo. Kwa hiyo ambacho nilikuwa na kiface ni kuumwa miguu, joint nilikuwa siwezi kuchuchumaa. Yani in fact nilikuwa nikifikia kwenda kwenye labda choo tu nikisikia naenda mahali nauliza, jamani, hivi hapa mlipo mna choo cha kuchuchumaa?
Nikisikia tu kuna choo cha kuchuchumaa naanza kuchanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa naumwa sana magoti, inabidi niamke kwa shida. Yaani fikiria mimi na umri wangu wa usichana naanza kushika chini kunyanyuka juu kwa ajili ya nini? Ya magoti kuniuma. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, hii Freedom ilisaidia kurudisha uteute kwenye joint, nikajikuta zimekuwa normal. Kwa hiyo sikupata tena shida ya magoti na mpaka leo naitumia hii Forever Freedom. Ni mkombozi mkubwa na nimesaidia kuwapa watu wengi sana kutokana na shuhuda ambazo mimi binafsi nimekuwa niko nazo. Lakini bidhaa nyingine ambayo nimekuwa nikiitumia kwa ajili ya kuweka mwili wangu kuwa na afya njema, kama mnavyoniona hapo, mwili wangu umekuwa na afya njema sana. Bidhaa nyingine nilikuwa nimetumia ni supplement. Kuna bidhaa inaitwa Vitalize for Women. Hii vitu kike, yani hii inakusaidia kukupa madini yote,
Umepotea. Hebu Jonayce, naomba utusaidie kama Alo, hebu nisikilize kwanza.
calcium zote.
Kitu gani kilikufanya utumie Vitalize?
Ndio.
Ulikuwa na shida hormonal imbalance, ulipoteza network, nguvu za kike zilipotea au ni nini? Maana tuambie vizuri hapo.
Hii Women Vitality au Vitalize for Women imekuwa designed kumsaidia mwanamke aweze kuwa na kumpa ile hali ya kuwa mwanamke. Yaani mfano nilikuwa sipati ule uteute kwa mwanamke katika wakati.
Sawa, kwa hiyo moja, naomba unipe ushuhuda kwamba kabla hujatumia hali ilikuwaje na baada ya kutumia ikawaje. Ndicho tunachokihitaji tu. Hizo siku na nini mwetu.
Okay. Yaani Vitalize ili
Sawa eh?
kabla nilikuwa na shida ya homoni, nimesema homoni zilikuwa hazibalance, zilikuwa sipati hedhi kwa mpangilio. Inaweza ikaja ghafla, sijui kama inakuja leo wala imekuja lini. Nashangaa tunasikia niko kwenye bleeding wakati sio tarehe zenyewe. Kwa hiyo baadaye nilipopata ushauri kuitumia hii Vitalize, lakini pia nilikuwa kingine, nilikuwa sipati ile hamu ya penzi, yani sioni raha ile, naona tu kawaida, sioni raha.
Hiyo raha inakuwaje? Mbona utuambia raha inakuwaje? Eh?
Lakini nilipokutana na hii package, leta kuna mke anatakiwa upate ukeni, hata unapofanya mapenzi unashangaa mwenzako anafurahia. Hiyo mimi nilikuwaga sina kabisa, ilikuwa haipo. Nimekuja kuipata baada ya kutumia hii Women Vitality, nikaanza kuona na mimi napata utelezi, hata nikifanya mapenzi naona kuna utelezi, naona raha, natamani kuendelea tu. Na hiyo siku zangu zikawa sasa zimesha balance. Kwa hiyo napata hizi baada ya siku 28 badala ya kupata siku 32, 33 hivyo. Na hata ngozi ilibadilika pia, maana ilimfanya ngozi yangu ikawa iko soft, nikawa naambiwa kwamba ngozi yako iko honi, yani unaonekana honi, unaonekana unavutia. Ndio nikawa nakutana na haya majibu kwa wanaume wananiambia huko mtaani.
Endelea.
Nafikiri nimejibu hapo kwenye hiyo Vitalize. Yeah.
Hapo sawa.
Kwa ni bidhaa. Kwa Vitalize for Women ni bidhaa ambayo imenisaidia sana, siwezi kuiacha na naitumia kila siku. Yaani toka nimeanza kuifahamu ni bidhaa ambayo siwezi kuikosa kwenye stoku yangu. Inasaidia vitu vingi sana. Lakini bidhaa nyingine ambayo mimi pia napenda kuitumia ni pamoja na Multimaca. Sasa hii Multimaca inakusaidia kukupa hisia kama za mapenzi. Kwa hiyo unakuta saa nyingine uko na mwenzako unakosa zile hisia, lakini unapoitumia Multimaca vidonge viwili kila siku, mimi natumia viwili tu vinanitosha.
Sasa
Inanifanya napata ile libido, ile hisia.
ngoja nisaidie basi. Wewe ulitumia Vitalize ukaona haitoshi, ukasema uongeze na Matimaka. Sasa ikawaje? Ukawa ni mvua ya radi, mvua ya mawe. Tunataka tueleze the way it was. Usitueleze si na wewe. We want your personal experience. Kwamba wanaume walianza kusema kwamba uko honi, uko nini, ukaona haitoshi.
Yeah, kwa
Si ndio? Ukaona ulete radi za Matimaka. Hebu tuambie radi ikawaje kwa wanaume hao?
Niliamua kuitumia pia Multimaca kwa sababu nilikuwa nataka nipate raha zaidi.
Umepotea, tukusikii.
Kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa sipati raha kama, lakini mimi nilikuwa sijaona raha. Nasema nilikuwa sipati raha ambazo nilikuwa natakiwa kuzipata ambazo nilikuwa nazikosa. Kwa hiyo nikatamani nijue nikitumia na Multimaca nitapata raha kiasi gani. Kwa hiyo nikaona raha Inaongezeka, naweza kufanya kwa muda mrefu. Yaani na maana mimi nikaa nafanya kwa muda mrefu najisikia raha kuliko na mwenzangu. Kwa hiyo naye nikaanza kumpatia na yeye akaanza kutumia. Na kingine ambacho nimekigundua kwenye Multimaca, kama umepungua uzito, ukitumia Multimaca ukiwa unafanya mazoezi yanaitwa kickback au mazoezi yanaitwa squat, yanajaza hips, yanajaza tako. Kwa hiyo mimi nikajikuta kwamba sasa hivi natengeneza tako na hips. Baada ya kufanya mapenzi najisikia utelezi, lakini pia nikifanya mazoezi yanaitwa kickback yananijaza tako na hips, au nikifanya squats. Hiyo nime experience mimi mwenyewe. Mimi sikuwa na tako fulani, lakini sasa hivi naliona. Kwa hiyo imenitengenezea shape, hata nikivaa jeans inavutia, nakuwa na mvuto hivyo. Na bidhaa nyingine ambayo napenda kuitumia mimi, au unataka kuniuliza swali lingine kiongozi?
Endelea, endelea, tunakusikiliza, endelea, muda unaenda, tafadhali. Yeah. Jonayce, unanisikia? Naomba uendelee.
Kuitumia ni pamoja na okay,
Jonayce,
ni pamoja na Royal Gel.
network yako haiko sawa sana. Hebu jitahidi kwenda faster faster kidogo ili usije tukakupoteza alafu tukabaki njiani. Tafadhali.
Okay, natumia pia Royal Gel, Forever Royal Gel. Hii inakuondolea uzee. Mimi nimeipenda kwa sababu inakufanya usizeeke, yaani unaonekana una sura ya kitoto. Nimeipenda maana baada ya kuitumia nimeona kabisa muonekano wangu wa uso, wa ngozi umebadilika, umekuwa wa kitoto. Zile wrinkles zote zimekuwa zimepotea. Lakini ukiwa umeichanganya na zile bidhaa mbili, Maca pamoja na Vitalize, yani unakuwa ndo mashallah kabisa. Yani mimi sijawahi kuona hiyo raha kabisa. Mimi niko aged kabisa, naenda ni 40 plus wa kufikia karibia 50, lakini mimi na enjoy mapenzi kuliko mtu ambaye ana miaka 25, 26, kwa sababu nimepata package ambayo imenisaidia kunirudisha kwenye ujana. Kwa hiyo Forever Royal Jelly inakufanya unaonekana kijana, ni anti-aging supplement. Imenifanya hivyo, nimekuwa kijana mdogo sasa hivi. Ukionekana sasa hivi naonekana kama nina miaka below 30, wakati nina miaka 45 plus. Kwa hiyo inanifanya napata hata usumbufu kwa vijana wanafikiri mimi ni mdogo wao, kumbe mimi ni mama yao kabisa. Mtoto wa vijana wa miaka 28 unakuta mtu anakuapproach kweli kwa sababu ya hizi anti-aging supplement. Nazipenda sana. Na bidhaa nyingine ambazo napenda kuitumia mimi ni Calcium, Forever Calcium. Mke yote ambaye kama mimi tunajua tunavyoenda hedhi tunatoa damu nyingi na calcium zinapotea. Kwa hiyo ukirudishia calcium unaimarisha mfumo wako wa damu, lakini unajenga mifupa. Mara nyingi tunapataga brittle bones. Mimi nilikuwa napata shida ya mifupa, kama vile nasikia kama inauma, kama vile inakakamaa, sijui mifupa inakuwaje. Na saa nyingine nilikuwa nasikia kama kuna ganzi kwenye meno, lakini nashukuru Mungu sasa hizi yani mifupa yangu iko very strong, yani iko very strong, naweza nikafanya mazoezi ya aina yoyote, sisikii kitu kingine chochote tena kutokana na jinsi ambavyo ninaitumia calcium. Kwa hiyo imenisaidia sana. Ukiacha calcium peke yake, kuna bidhaa napenda pia kuitumia, omega 3. Jamani, haya mafuta ya samaki omega 3 ni best product kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa ubongo. Kichwa, yani akili yangu ilikuwa inasahau sahau mara kwa mara. Nikajikuta kwamba katika kusahau, saa nyingine unakuta kichwa kinakuuma, saa nyingine kumbe sijui ni dalili za pressure sijui kwa mara. Kiacha ATC ya pamoja kwamba absorbent C, vitamin C. Vitamin C ni bidhaa naipenda kwa sababu natafuna vidonge vitatu kwa siku. Ni vitamu, vitamu sana, lakini najua kabisa vitamin C kama mnavyojua haipatikani kwenye mwili, haitengenezwi mwilini. Kwa hiyo inabidi uitumie sana kutoka nje. Katika bidhaa ambayo ina vitamin C kwa wingi kwenye kampuni yetu Ni vitamin absorbent C. Mimi natafuna vidonge vitatu kwa siku. Inasaidia pia kutengeneza kitu kinaitwa skin collagen. Yaani ngozi yangu ilikuwa kama ina wrinkles, imetepeta tepeta, lakini sasa hizi ngozi imekaza. Hata ile muonekano wa ngozi, ukisafisha ngozi inakuwa ina shine, inang'aa. Ukiachana na hiyo pia vitamin C una umuhimu wake. Kuna chakula ambacho mimi nakitumia. Yaani hicho siwezi kukikosa. Kikiisha, yani kabla kiisha nimeshaleta kingine. Forever Ultra Light. Ni unga unga ambao umetokana na protini za mimea tofauti tofauti na madini ya kutosha. Mimi nazitumia kila siku asubuhi, ndo breakfast yangu. Mimi asubuhi sijui chai wala mandazi wala vitumbua. Mimi nachukuaga tu avocado pamoja na banana, kwa sababu ndizi, kwa sababu najua ina potassium na calcium. Kwa hiyo na blend tu kidogo pale ninakula. Alafu nikishakula ninafanya zangu mazoezi ya misuli. Na hii Forever Ultra nimeipenda kwa sababu inaimarisha misuli, inafanya uwe na misuli imara kwenye mikono, kwenye miguu, na kama unafanya kickback tako unajenga tako zingo iko wapi? Mimi nimejitengeneza. Ukiacha hii Forever uzito, kuna program inaitwa C9 pamoja na F15. At least nafanya kwa mwaka mara moja. Hizi ni package ambazo mimi nazitumia kwa ajili ya kupunguza mwili wangu. Kama unavyoniona hapo nina kilo 72. Hii ni toka mwaka juzi kilo 72. Lakini current mimi mwanzo nilikuwa na kilo 87 overweight. Ila hii kilo 72 nimekuwa nazo, huu ni mwaka wa tatu sasa hivi. Na hii package huwa naitumia kila January, I mean kila mwanzo wa mwaka. Natumia C9, natumia na F15 na uwezo wa kutoa hizo kilo 15. Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi sitoweza tena kutumia zote kwa pamoja kwa sababu tayari kilo zangu zimekuwa maintained kutokana na lifestyle ambayo nimeshaijenga. Nimejenga lifestyle ambayo imenifanya mimi niweze kumaintain kilo zangu kutoka kilo 87 mpaka kilo 72. Huu ni mwaka wa tatu nina kilo 72 kama ninavyoonekana hapa. Siri kubwa ya nini ni kwamba ninakula vizuri, ninakula kiafya. Kwa sababu nimejiuliza sasa hizi kama niko 40 plus, sitakiwi kula kukua, natakiwa kula kiafya. Mimi ni blood group O, nazingatia kula mboga mboga zote. Mimi naondaga mboga mboga zote kama ndio vyakula, tofauti na hizo wanga na vitu vingine. Mimi nafuatilia kulala kwa wakati, nafuatilia mazoezi, nafuatilia kunywa maji kwa kipimo, nafuatilia vyakula vyote, kula kwa nidhamu kuliko kitu kingine chochote. Niko 40 plus, niko almost 48. Kuna mtu anauliza 40, yes 48. Leo ukinikuta hapa ni 48. Lakini previous ukiangalia picha zangu unaweza ukasema huyu alikuwa ni bibi. Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hivi. Lakini ukiachana na hivyo ninavyoonekana mrembo, beautiful, ninatumia pia bidhaa za ngozi za nje. Mimi kama mnavyoniona hapa, huyo ndo nilikuwa 87, kilo 87 miaka mitatu iliyopita. Sijui hapo naonekanaje. Lakini sasa hivi ndivyo mmeona picha yangu naonekana mrembo. Huyo ni Jonayce wa zamani, wa kitambo huyo, alikuwa anazeeka. Muone alivyoshika pochi hapa. Kilo 87 jamani, nilikuwa mzito. Ukiona hapo nimevaa gauni jeupe, nilikuwa ni mzigo sana, mzito, sijitambui, nilikuwa akili inachoka choka, saa nyingine najisikia kulala ovyo, mchana nasikia tu nimelala hivi. Ni huyu ambaye unamuona hapo alivyokaa, mwili umekaa sexy. Yaani nimekuwa na mwili sexy kiasi kwamba hata unashindwa kujua umri wangu. Namshukuru sana Mungu, lakini naishukuru sana hii nidhamu ya vyakula ninavyotumia na package ninazozitumia zimenisaidia sana. Hata ukiangalia ngozi pia imebadilika. Kwa kuachana na bidhaa za ndani ambazo nazitumia zimenifanya mimi kuwa mtoto. Na kuna watu walikuwa wanaomba kuleta mahari. Mimi nikaambia mimi ni mama. Kuna kijana wa miaka 28 alipiga magoti akaomba kumeri. Anaomba kuoa kabisa. Wakati ana miaka 28. Mimi mtoto wangu wa kwanza na mtoto mmoja ana miaka 22. Umeona? Almost 22 years. Sasa mtu ana miaka 28 anaomba kufanya marriage seriously. Mbele ya watu kwenye hoteli alipiga magoti. Sasa mpaka leo ilitokea mwaka jana mwezi wa 12. Umeona? Nini the secret? Ni huu muonekano wangu ulivyo. Kwa hiyo mimi naamini hakuna tofauti. Blood group ya kula supplement ambazo zinaweza kutosheleza mahitaji yako ya mwili kama ambavyo nimeainisha hapa, na kufanya mwili wako kuwa msafi kila baada.
ya muda inavyotakiwa kusafisha mwili wako. Bidhaa ambazo ni pamoja na sabuni ambayo sio ni mwaka ngapi, lakini sabuni ambayo ukiogea inasafisha ngozi yako, hata uchafu unauona kwenye sinki kabisa. Inafanya ngozi inakuwa very smooth. Mimi naitumia avocado kuogea mwili mzima na naosha uso wangu kwa kutumia kitambaa cha usoni tu, sichanganyi na sehemu nyingine. Ndio siri ya kutengeneza uso wangu ambao umekuwa ni mzuri. Lakini nikiachana na avocado ambayo ndio sabuni naipenda sana, na natumia pia kitu kinaitwa exfoliator. Exfoliator ni scrub, ni scrub ambayo ina chenga chenga ndogo sana ambazo ukitumia ukishasugua ukimaliza unaweza kutumia na toner. Umeosha uso wako basi ukishasugua na exfoliator ambaye ni chenga chenga ndogo, unatumia toner, unafuta kwa kutumia pamba. Kwa hiyo ina maana unakuwa unaondoa uchafu wote kwenye ngozi. Mara nyingi watu wanafikiri kupaka tu mafuta ya nazi tu wamemaliza. Hapana. So inazeeka mapema kwa sababu iko very hii nikisugua naweza nikafanya kwa wiki mara tatu na toner kusafisha na pamba. Hapo kuna kitu kinaitwa aloe serum au Alpha E Factor. Jamani, Alpha E Factor ni serum ambayo mimi naifahamu sasa hivi, sijui ni mwaka wa tatu, sijui ni mwaka wa nne, na muda mrefu sana naitumia. Lakini unavyoona hicho kichupa ni kidogo, lakini mimi naitumia kwa miezi 5. Naweka tu drop 3 na paka kwa uso, usoni kwenda kwenye masikio, kwenye sikio lingine, na kuanzia shingoni navuta kutoka shingoni kwenda juu. Kuna utaratibu wa kusafisha ngozi yako. Usipake unakimbia unawahi sijui wapi. Ni quality na vitamin E za kutosha, vitamin E, vitamin A za kutosha. Kwa hiyo ukitumia hiyo serum vizuri, hizo wrinkles zote, hata kama una zile michirizi, mipasuko ya tumboni zile za ujauzito, au mikono imepasuka pasuka au mapaja, tumia hii Alpha E Factor. Ukitumia kwa kupandisha ngozi juu, utakuja kuniambia baada ya miezi mikadhaa, wewe sio peke yako, umebadilika kabisa, umekuwa binti mrembo kabisa. Yes, lakini kiachana na hii Alpha E
Jonayce,
ambayo ndo huwa ni bidhaa yangu mimi
network yako inasumbua sumbua katika katika, jitahidi tuende faster.
natumia. Okay. Nikiachana na Alpha E huwa natumia Illuminate Gel. Hii Illuminate kazi yake ni kufanya ngozi ishine, kuweka nuru, kuondoa zile black spots. Kwa hiyo unapata ngozi moja mwili mzima. Lakini pia huwa natumia Moisturizer Lotion. Moisturizer Lotion ni nzuri sana kwa sababu inafanya ngozi inakuwa bright, yani ina shine. Umeona, inakuwa bright na shine. Kwa hiyo kiacha na moisturizer lotion, lazima ngozi ya uso na ngozi ambayo iko exposed uipake kitu kinaitwa aloe sunscreen. Jamani, hakuna kitu kinaharibu ngozi. Mimi nilikuwa naharibika ngozi nikienda popote kuna baridi kali, nikienda popote ambapo kunakuwa kuna jua na nini, yani naharibika ghafla. Ngozi inaanza kuchanika chanika, naleta kama sunscreen. Naitumia karibia mia top of baada ya kumaliza kupaka kila kitu, naipaka juu, napaka sehemu za shingo, sehemu za mikono na usoni. Basi hakuna, nakuwa
Una
nimejiprotect, ngozi yangu inatoka makovu.
Yeah,
Inatoa pia makovu sunscreen. Yes.
network ina katika. Yes.
Inatoa makovu pia sunscreen hiyo inatoa makovu. Lakini pia kitu ambacho huwa namalizia nacho ni eye cream kwa ajili ya kuondoa weusi chini ya macho pamoja na kuondoa mikunjo ile ya macho. Mimi sina mikunjo kwenye macho na wala sina weusi kwenye macho. Kwa hiyo huwa ni nutrient ambayo huwa naitumia kwa ajili ya kulisha seli zangu za macho kwa chini lakini pia na kuondoa weusi, kupata jicho ambalo linang'aa. Umeelewa eh? Lakini kitu kikubwa ambacho pia kingine cha mwisho napenda kukitumia sana, na bidhaa nyingi napenda kutumia, lakini at least hizi chache ambazo nimemention ukiweza kuzitumia, huwa napenda kutumia kitu kinaitwa hii gel mask. I mean, yes, jeli chubu. Kuna jeli chubu, kuna gel mask, lakini jeli chubu huwa napenda kuipaka usiku kwa sababu naamini ngozi inapikwa usiku, yaani seli za ngozi huwa zinapikwa usiku, kama tumeelewana. Kwa hiyo jeli chubu ni ile uteute kabisa wa aloe vera. Kwa hiyo huwa nikishaosha uso wangu usiku huwa napaka hii jeli chubu, ndio nalala nayo. Na tofauti na hii kidogo pia, hata kama kuna sehemu nyingine naweza nikapaka hii jeli chubu, kama kuna sehemu naona kama ina shida, ina makovukovu nini, napaka jeli chubu kwa sababu hii inatengeneza new skin hata kama umeungua. Na bidhaa nyingine ambaye napenda kusisitiza kutumia, ambaye mimi toka nimeanza kuitumia, kuna kitu kinaitwa overnight mask. Sisi tuna kitu kinaitwa overnight mask. Mask yetu ni tofauti na maski zingine za masaluni. Kwa nini? Kwa sababu hii overnight mask au gel mask hii unaipaka usiku ukiwa umelala, unalala nayo. Tofauti na hizi maski tunazopaka kwenye masaluni, unapakwa maski alafu unavutwa ngozi, inavutwa kama vile inavutwa kama maski fulani hivi, inavuta tena ngozi yako. Lakini hii ni gel mask ambayo unalala nayo usiku, alafu asubuhi unaamka unaosha ngozi yako. Mimi nimeishangaa pia kwa sababu naweza nikapaka hii maski na nikatembea nikawa nimepaka maski yangu kuirusha kwenye ujana kwa chini ya miaka 30. Nashukuru sana Mr. Chilato, ni baadhi ya bidhaa ambazo ninazitumia kwa ndani lakini pia na kwa nje. Hizi zimenifanya nimekuwa testimony kubwa sana kwa watu. Situmii sana nguvu kumwelekeza mtu ubora wa vitu ninavyovitumia, kwa sababu mtu anataka ananiambia kwamba natamani kufanana na wewe, yaani kuanzia muonekano wako mpaka ngozi yako. Basi namwambia njoo tukae chini, namuelekeza vitu ambavyo navitumia, nampa lifestyle yangu yote. Inakuwa ni nyepesi sana, mimi situmii nguvu kabisa, na hata bidhaa zangu wanaziona ni za bei ndogo sana, kwa sababu zimenipa muonekano wa tofauti. Kwa hiyo mtu anakwambia nataka nifanane na wewe hivyo basi, hataki mambo mengine, hataki mambo ya bei wala hataki mambo, anataka tu kujua kwamba nikifanana na wewe na hebu niambie, nipangie vitu unavyovitumia wewe mwenyewe. Hivyo ndo siku hizi naishi. Na kwa sababu nina picha nyingi za nyuma za kuonekana nilivyokuwa nazeeka, kwa hiyo hata mtu akiniona mwanzo nilikuwaje, situmii nguvu. Wanasema nataka tu kufanana na wewe, napenda lifestyle yako hivyo. Kwa hiyo ndio hicho ambacho naweza nikaongea. Labda kama kuna swali ambalo unataka kuniuliza kiongozi, nitashukuru.
Mimi ni kushukuru tu kwa jinsi ambavyo umeweza kutransform mwili wako kwa ujumla na umeweza kudefy ile kwamba siku wanawake wanazeeka, si wanawake wanafanyaje. Yaani huko mtoto mbichi kabisa. Taomba tusome kwenye room chat hapo. Kuna vijana nadhani wanaweza kutuma maombi wakuchumbie. Wanasema umemkataa wa miaka 28, basi wao labda wana miaka 30 plus. Ipo siku hizi watu wanaolewa na mama, unakuta mwanamke ana umri mkubwa, kijana ana umri mdogo. Hizo zinatokea. Kwa hiyo usishangae, usiwakatae vijana hawa. Swala tunadhani wajiongeza upstairs huko wakae sawa sawa ili waweze kuendana na wewe, maana hiyo energy yako nayo hapo ni ya kuua mtu. Amekwambia tako limeongezeka, chuchu zimeongezeka, kuna vingine vya ndani hajasema huko. Sasa wewe muhusika ndo utaenda wanasema nini, utamu wa ngoma uingie ucheze. Kwa hiyo wewe utakapoingia huko ndo utatujuza huko umeona nini, lakini kwa hali ilivyo sasa hivi huko super kabisa, super. Ungekuwa umeolewa ungemwambia jamaa apeleke mahali upya tena na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wadada wale ambao tayari mna watoto, amekwambiana na mtoto wa miaka 22, chuchu ndo limesimama hapo, liko sawa sawa, tako liko sawa sawa, yuko super. Kuja kutongozwa na kijana wa miaka 28 is not a joke. Kwa hiyo tunakusaluti hapo, tumekupa the high five za kutosha tu hapo, na thank you for the testimony. Hopefully wale ambao ni blood group O nadhani umeweza kuona uhalisia. Kwa hiyo Ni vizuri mkawa makini sana. Blood group O nimesema ni watu wa kazi. Ukikaa idle idle unakuwa mgonjwa mgonjwa sana sana. Jitahidi ufanye mazoezi kadri unavyoweza. Naamka asubuhi, wahi kulala mapema, amka asubuhi, fanya mazoezi. Get rid of my stress. Kufanya mazoezi hata kama ni aerobic au kutembea, ile ma stress yanaenda zake. Alafu hakikisha unakunywa maji ya kutosha, na maji mara nyingi ukiweza jitahidi angalau kama lita 3 ukiweza fine, ukishindwa basi 2.7 at least. Kwa mwanamke make sure angalau unapata 2.5 maji. Avoid vitu vya sukari sukari. Sukari ni matatizo matupu, mara mia hata na mtu anayevuta cocaine. Sasa bahati mbaya ndo tuko nayo mtaani huko, iko kwenye makeki, iko kwenye soda, iko kwenye viazi vya chipsi, iko kwenye wali mweupe, kote huko ni sukari. Iko kwenye zile processed food nyingi tu zimewekwa sukari, so try to avoid that. Kwa hiyo turudi kwenye uhalisia. Group O ni watu wale wa zamani walikuwa wanakula vitu natural, na tunafanya kazi, mwili una function vizuri tunapokula vitu natural. Hivi vitu fake fake, si mapiza haya, mabaga, mamikati, vyote hivi haviendani. Sasa ni vijana wa siku hizi ndio mnavipenda hivyo. Sasa kina Jonayce wa miaka 48 wanaonekana vijana wabichi. Kuna vijana Jonayce hapo wana miaka 25 wa binti, tukiwaleta pamoja wao ni wazee, wewe unatongozwa unaondoka, wewe mbaki wamekaa tu hapo. Sasa wadada, nadhani it's high time, it's a wake up call. Mnapata challenge sasa. Watu wazima wenye umri mkubwa wanakuwa wadogo, ninyi mnaokula mabroiler huko inakuwa ni matatizo tena. Kwa hiyo tushukuru kwamba product ziko zinasaidia. So this is a live thing. Mmemwona Jonayce yuko anatembea sana sasa hivi, yuko based kanda za kusini huko, ukimtaka utampata huko, lakini mmempata hapa yuko kwenye room chat. Ukitaka detail zaidi atakupeni ushauri wa kutosha from a personal experience, muweze kuona ambavyo you can change your life. Kwa hiyo naomba niwashukuru kwa mpaka hapo, niwashukuru kwamba at least tumepata uhalisia wa hiki tulikuwa tunakizungumza hapa. Kwa hiyo it's your choice, utaamua unataka maisha namna gani. Kwa hiyo sihitaji kuongeza chochote hapo, ameshamaliza kila kitu. Wadada, mmesikia mambo hayo. Sasa msije mkaachwa mkaanza kulalamika, unajua tumbo limekaa kule, tako limekaa kule. Na umesikia ni jinsi gani unaweza ukafix mambo hapa. Yeah, na wanaume wanapenda vitu vizuri vizuri. Nadhani huyo boyfriend wako atakuwa na raha sana huko alipo. Mwambie tunampa high five, tunampa kongole. Mnasema kongole, tunampa kongole zake huyo boyfriend. Sidhani kama atakuacha hapo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo thank you so much you guys, nyie mlioshiriki. Tutaonana tena Jumapili kwa session hii ya afya. Tumesha cover blood group B, tumesha cover blood group O leo na testimony kutoka kwa Jonayce, na tutaendelea na hizo blood group nyingine zilizobakia na vinginevyo vitakavyofuata. So thank you very much, niwatakie jioni njema, Jumapili njema. Twende tukajenge familia zetu, tukajenge maisha yetu. Tunakaa duniani hapa kwa mara moja, tumeazimwa. So you better enjoy, you better enjoy. Hii kukaa wagonjwa wagonjwa, uhitaji kuumwa kwa aina yoyote. You don't need to be sick kabisa. Uhitaji kuwa shapeless, kichwani hakufanyi kazi. You have everything at your disposal. Products ziko zinapatikana. Sasa ukiangalia benefit unayopata, uweze ukasema si bei kubwa, si bei ya gari. No, no, it's not. It's not. Uelewa nadhani unakuwa ni mdogo. Uweze ukalinganisha Mercedes Benz na Toyota au Tecno na pamoja na iPhone, ni vitu viwili tofauti kabisa. So naomba visiingie huko habari si bei. No, no, no. Bei is not the issue. So, wewe ni wa bei rahisi. Mpaka Mungu anakuleta duniani hapa, alichagua kati ya mbegu milioni kadhaa akapiki ya kwako, alafu nasema bei rahisi, bei. No, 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 you are not cheap. You are not cheap. Kwa hiyo nashukuru sana sana sana. Nadhani umetuwakilisha vizuri sana sisi wa Blood Group O, Jonayce. So we are hoping to hear more testimony kutoka kwa watu wengine pia. Tuendelee kusaidiana. Maisha haya tunapita tu. Sasa siku tukikutana huko mbinguni nasema bana, huko duniani tuliishi bana. Watu walikuwa wanatembea mchuchu nini na vitu kama hivyo. Yeah, wale wa motoni watakuwa wanazungumzia kwao, wale walioko upande wa Mwenyezi Mungu pia tutakuwa tunazungumzia kwetu. So twende tukawasaidia watu. Sasa the good thing, Mungu akupe nini. So you guys, thank you so much kwa kuhudhuria. See you next time. Naomba niwatakie Jumapili njema. Wale mnaokunywa pombe huko, basi msinywe pombe alafu mkaenda kuendesha magari tafadhali, eh? Maana na mkalale, mhakikishe mnaenda kulala pia usiku, mlale masaa yasiyopungua 7. Vinginevyo mtapata taabu sana. Hormonal imbalance, nguvu za kiume zinapotea, memory inapotea. Unaona unakuwa ni babu jinga fulani hivi.
Una mke wanaenda kukuzalishia wengine, ndio maisha unayotaka hayo? Hao wake tunawaoa ili tukae nao waendelee kuwa sawa sawa, tuendelee kuwa wanaume. Sasa wanaume wengi siku hizi wameanza kuwa wanaume suruali. We don't need to go in that direction. Kama akina Jonayce wanajikakamua namna hiyo, she's 48 alafu anaonekana yuko kama 20 20 hivi. So you guys wanaume tuna kazi hapo na tunawaangusha wadada most of the time. So it's high time na sisi tutoke huko tuwe at par. Yaani hamna kuzeeka hapo, hamna kuzeeka, mtoto atumwe dukani, ni kuenjoy tu. So thank you very much once again Jonayce, asante. Mungu akubariki na hopefully tutakuona tena siku nyingine. Kwa hiyo hapa ndo mwisho wa kipindi. Imekuwa recorded, kama umechelewa utaenda kukiona huko YouTube na the rest itakuwa ni history. So thank you very much na jioni njema. Mungu awabariki.